Ni mwamba bora ahadi kama zaniletea amani tele na baraka katika kutoka juu nakaa oni kweli katika mwamba ni lako baraka tele kutoka juu nakaa humo ni starehe ni heri sana. Nakaa mbali ya uzalimu hatia za anisa imani adui nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nakaa humo ni starehe ni heri sana milele nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi ona humo ni starehe ni heri sana milele. Unafurahia baraka zote za ulimwengu, karama karama hizo nalizipe katika kufa kwa Yesu. Hakuna hakuna woga na shaka huko, hayatakuwa manung'uniko nakana hakuna.
Kaa mkao wa kuomba. Tunaombea hitaji la kwanza. Mungu alete upendo kati yetu na wenyeji wa huku tuliko. Kaa kwenye magoti yako na angalia nione watu wamekaa kwenye magoti yao. Ndio kazi ya mwombaji. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tumekuwa mbele zako tena mchana wa leo kuyaleta mahitaji yetu mbele zako, kwa kuwa hatuna tegemeo lingine wala msaada sehemu nyingine yoyote, nasi tunakutumaini wewe. Tumekuja mbele zako, e Mfalme wa wafalme, tukikuletea mahitaji yetu Mungu. Tazama miji hii ambayo umekuja kutuleta, tunakabidhi wenyeji wote mikononi mwako.
Bluetooth disconnected. Bluetooth pairing.
Wewe peke yako ndo unaweza ukaingia katika mioyo yao na kuvuvia upendo wako ndani yao. Bwana, tunaomba peke yako usimame kama baba yetu katika hili, hatuliwezi wenyewe, maana upendo ukiwa ndani yao hawawezi wakatuwazia yaliyo mabaya. Upendo ukiwa ndani yao hawawezi wakafanya njama mbaya kwa ajili yetu. Baba, tunakuomba utusimamie, utuonekanie kamanda wa vita, mtetezi wetu, tutetee katika hili, upande upendo wako katika mioyo yao, waone ya kwamba sisi nasi ni bora, wageni wote ni bora, wajisi ya kwamba kama walivyo ndivyo walivyo wageni wote. Tumekuja kwako kwa sababu wewe ndiwe Bwana ambao unaweza ukatenda hili. Simama ukatende muujiza wako. Sema na mioyo yao, ongea na mioyo yao, kuanzia yule aliye mkubwa zaidi hadi kwa yule aliye mdogo zaidi. Utuonekanie Mungu, utuonekanie Mfalme. Mweza wa yote ni wewe peke yako, mweza wa yote ni wewe Bwana. Ndiwe unayesema ya kwamba mizigo yetu iliyo mizito tuilete kwako, nawe utakwenda kutupumzisha, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi mno na nira yako ni laini mno. Huu ni mzigo mzito kwetu, hatuwezi kuubeba. Wewe peke yako tu ndo unaweza. Yesu, ujifunue kwa jinsi ya kipekee ili tuone mkono wako ukitutetea. Watetee wageni wote, watetee wageni wote Bwana.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Muda kama na huu tunazidi kusema asante na shukurani, kwa maana ni muda ambao unazidi kutukubali machoni pako. Asante Bwana kwa neema yako ya kutosha. Asante Bwana kwa kutusimamia katika yote. Asante Bwana kwa kutuongoza mahali hapa, kwa maana ilikubali ukayasema tukusanyike mahali hapa kwa ajili ya kukupa sifa na heshima, e Bwana. Hivyo basi tunakwenda kuweka hitaji la wenyeji wa seti hii mikononi mwako Bwana. Wamekwenda kutenda mambo makuu ambayo sisi wageni tusingeliweza kujitendea Bwana, maana wametukaribisha kama ulivyokwenda kuwaita, wametulisha e Bwana. Tazama mahali ambapo wamekwenda kupungukiwa. Tunaomba peke yako Bwana uzidi kuwajaza nguvu na ujasiri ndani yao, uzidi kuwapa moyo wa upendo. Siku nyingine wasimame wafanye kazi yako Bwana kama ulivyokwenda kuwaita. Asante Mungu, naamini utatenda yote na zidi ya yote Bwana upate kuonekania, maana Ulivyokwenda kutuita kwa sauti moja, tukakuitikia, tukasema ututume nasi tutakwenda, utuagize nasi tutafanya. Mungu, ninakualika upate kushuka ndani ya familia zao, matatizo yao unayaelewa na uyatambua, sina budi ya kuyataja, bali wewe unayaona yaliyo sirini, unayaona yote Bwana. Naomba upate kuwatembelea, watendee mema Bwana walio wema, watendee mema Mtakatifu uishie milele. Acha nguvu na ujasiri upate kuambatana pamoja nao, usiwaachilie hata makazini wanapokwenda. Bwana upate kuwatawala, watembee katika kivuli chako Bwana, washindie kila jaribu ambalo linakwenda kuandaliwa kwa ajili yao. Waokoe na huyo mwovu Bwana, ulinzi wako usiokuwa na mipaka, usiwapungukie Mtakatifu uishie milele. Tunaamini tunaye Baba mweza wa yote, uko kwetu kama Alfa, uko kwetu kama Omega. Asante Bwana, watosha na waenea. Naamini utatenda na ushirika huu utaendelea, kwa maana tunafanya kwa yale uliyokwenda kutuagiza. Sifa na heshima vina wewe Mwana wa Mungu. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako. Naomba hayo yabarikiwe na wewe kupitia jina la Bwana wetu Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nikiomba nikiamini, amen.
Tupate kwa nani faraja ya roho? Kwa Bwana Yesu, wapi msingi wa kutegemea? Kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu ninashangilia kwa roho yangu, uweli wao haufasiriwi moyoni wafani.
Bluetooth pairing. Hitaji la pili, tunaomba kwa wale ambao wanakosa kazi, watu wanahitaji kazi, wawatafutie kazi.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu ninashangilia kwa roho na uweli wao haufasiriwi moyoni wafani. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tumewaleta watu ambao Bwana wana shida, wamehangaika kwa ajili ya kutafuta kazi.
Ingia kwenye maombi, ombea watu ambao wanakosa kazi, omba.
Wengine wana muda wa miaka ya kutosha, wanajaribu kutafuta kazi lakini hawapati. Wengine mpaka wamekuwa na imani kwamba wamerogwa. Wengine wamekuwa na imani labda wametembelewa na vitu ambavyo ni vya nguvu za giza, na hivyo wameenda, e Bwana, kutafuta maisha yao katika nguvu za giza ili kujua nini tatizo ya wao kutokupata kazi. Lakini msaada ni wewe peke yako, e Bwana, uliyesema ya kwamba vitu vyote viko katika mikono yako. Baba yetu na Mungu wetu, wapo wengi katika nchi hii ya Marekani, sehemu tofauti tofauti. Nasi kwa sababu hiyo, e Bwana, tumewakumbuka katika ibada la leo, tumeleta wote mikononi mwako. E Bwana, tangu sasa lolote ambalo limekaa katika njia kuzuia, e Bwana, watoto wako wasipate kazi, tumesimama kwa mamlaka jina la Yesu Kristo na kuamuru tangu sasa wapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mahala popote utakapoenda kuapply, mahala popote utakapoenda kutafuta kazi, Bwana uwe pamoja.
Nao Bwana wasaidie, ukawape kibali, ukawape kibali mbele ya wakuu kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi vyote havina uhalali tena kwenye maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za uchawi tumeziondoa katika jina la Yesu. Viambazi vyote vilivyokaa kuzuia, e Bwana, watoto wako wasipate kazi, kwa jina la Yesu Kristo tunaondoa na kuondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neema yako ya ajabu, e Bwana, ikaende kwa watu wako. Tunahitaji shuhuda mbalimbali mwaka huu, e Bwana. Yeyote ambaye alikuwa hana kazi, tunatangaza shuhuda za kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ijulikane leo ya kwamba ni Mungu wetu unayesikia maombi yetu, unayesikia maombi yetu. Asante kwa sababu leo tumeamini ya kwamba watu wako wamefunguliwa sawa sawa na mapenzi yako. Asante Yesu kwa kutenda haya. Sifa ni zako na heshima na utukufu.
Karibu mama Belechi kwa kukamilisha mwimbaji wetu.
Twaisenga ubinose ta ule ungu nakutendela tuwete ubimachi wa manja mango mose ombe ya ikulu ombe yetu etule mubutakiwa na busuku mtendechi machi wa manja lube Yesu Kristo. Ola bobe bana bali mulana shingo shingo bali nasusu ya mitima ba osatu chititumia namwe numboka ntu yakyabokeni ntwana osa achali mu obakana malenga maki mali mubatabata ombe yetu tendela bobe bana ala lubanja lulu ombe yange na lumaka butu ala manja mwami walembe alube Yesu alembe ali uli nose mwami wetu wabusuka na maleka mwami wetu tuli mwanja kula choba na busuku alube ombe na vene vene ombe shiri na mbela malanga msenge oba muchunge na bobe bana oba kwatiliche tata tauli bonge bosenino bana isenga tata obi wetu bosenino obi wetu buisengo mwenu mboka mtu yache tata ombe ya ikulu ombe na makechi male manga ombe icho katangila ushilengela obe utobela ngulu byabe bitulu byabe bibole obele bibole tata bela ngulu bibe bibole ochina la Yesu Kristo wa Nazareti obele makala mose mawa mwitu alembe abamuchunge nabo obakwatiliche mango moshi bakwatiliche ombi yetu na wachani obo bokanya ube botukusa lobe china ubasha bule bobe nange nacho nacho chambolo manga na kwacha ushimanya ni bo bamuchunge nabo no bakwatiliche mango mose uchina lyobe ya tata na mwana na mtima wa ma imule benu basato mwikulu muli na iwe langene ikwatiliche balanga msenge makole Yesu mako bamuchunge nabo mango mose ngina china la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.